Mwa watu ambao wanawafurahisha sana nyinyi watazamaji kupitia simu zenu, kupitia Instagram, TikTok, lakini pia YouTube channel tofauti tofauti. Hapa ninaye Shafii Comedian. Hapa nataka nipige naye story za kiburudani. Kuna story nyingi sana za kwake. Sasa hivi bwana yeye ameenda Vigwaza huko, ametengeneza clip zake tofauti tofauti akiwa Vigwaza huko. Mimi naitwa Daila, ni mjumbe wa burudani. Nakwambia kwamba endelea kufuatilia BIN K TV kwa ajili ya burudani zaidi. Naenda kuzungumza na Shafii Comedian. Shafii, nakuaje my brother?
Kama shwari.
Nyama? Mbona kama kinyonge fulani hivi au Vigwaza namna fulani, jinsi ambavyo maisha yalivyokuwa tight kule yamekufanya hivyo ambavyo unaonekana sasa hivi.
Fresh mwana. Kule noma mwanangu, maisha ya Vigwaza anafanya mtu unateseka sana. Kwa hiyo unakuta kwamba mambo yanakuwaga noma sana, lakini sio mbaya.
Vigwaza kule shida ni nini sana? Maanake kuna watu wengine wanaishi kule, lakini unaona kama maisha umeyashindwa.
Sauti vipi wakati? Hiyo sauti. Okay, unajua Vigwaza ni sehemu ambayo watu wengi wamepajua kutokana na sisi tulivyopatengenezea content. Umeona? Lakini kile ni kijiji ambacho kiko karibu na Chalinze. Kabla hujafika Chalinze ukiwa unatoka Dar, kipo katikati. Umeona? So ni ideas tu ambayo ilikuja. Na mimi sikuwahi kujua kama Vigwaza ipo. Aliyekuwa anahitaji alikuwa Nanga. Vigwaza, na sijui kwa nini aliwaza tu akataja Vigwaza. Kwa hiyo nikaona watu wanapenda lile neno ile ambavyo limekaa ile ugwaza, so unajua? Kwa hiyo tumelitengenezea content nyingi, nikaona watu wanalipenda na limefanya vizuri.
Mbona kuna mwana amekuja hapa mkaongea kilugha, hebu tupe kidogo.
Sasa hayo mambo huwezi kuzungumza.
Shafii, umepiga kilugha kabisa.
Kiruga sasa hicho si kinyumbani.
Eki nyumbani ni wapi?
Hiyo kinyumbani. Mwanza huko ndani ndani huko.
Ukamsalimiana vile?
Kile kiruga cha kusalimiana.
Kama umwambiaje?
Achana nayo hiyo.
Ni usongo. Sawa, nataka kufahamu sasa hivi baada ya mwendelezo wa alipoanzia Shafii mpaka sasa hivi alipofikia, unaona kuna mabadiliko gani ambayo umeyapata kupitia comedy? Comedy imekupa vitu gani vikubwa ambavyo hukutegemea na hukutarajia kuwa navyo mpaka sasa hivi?
Hata ukubwa tu. Sio sasa hivi tofauti na nilivyokuwa na sasa hivi. Ni vitu viwili tofauti. So mimi naona kabisa kwamba kuna mabadiliko makubwa kutokana na maisha yanavyobadilika. Kukua numbers na kuwa napata mafanikio fulani baadhi, kubadilisha mboga, kufanya, yani ni mambo ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo ni kinyamwezi yani kiufupi.
Nyama yani.
Yani ni kinyamwezi kabisa. Yeah.
Kama isingekuwa comedy, Shafii angekuwa ni mtangazaji.
Mwanangu nahisi. Ila sasa haikuwa bahati, japo utangazaji napenda sana. Itafikia tu. Unajua tunapoenda tutapata nafasi, kwa hiyo utangazaji ni kitu changu ambacho nakipenda, kwa sababu kuna vitu tayari nishafanya vya utangazaji vikubwa na ni vingi. Kwa hiyo itafikia, siku ikifikia hata kuwepo wa kupinga.
Au sio? Mara ya mwisho nimefanya interview na wewe one on one, ukaniambia kwamba moja kati ya malengo yako ni yani hata wewe mwenyewe ukienda Kongo, kipindi kile kichache ambacho alienda Kongo, hata ukienda Kongo unaweza ukajaza vile vile. Na hivi karibuni nakumbuka hiyo siku uliniambia hivi karibuni unaweza ukaenda Kongo. Safari haijawadia bwana, mpaka leo hatujaona.
Unajua Wakongo nao sometimes huwa wana disappointed kutokana na sheria zao. Wao wanataka unaweza kaenda kule ukae labda mwezi. Umeona? Kwamba bwana tutazunguka na wewe ndani ya mwezi mzima. Sasa mwezi mzima mimi tayari na mikataba ya huku na makampuni ambayo nafanya nayo kazi. Wakitaka clip niko Kongo.
Shuti kwa ofisini kwao.
Hamna, inakuwa haiwezekani. Yani kuna mazingira yanahitaji uwe Tanzania. Kwa hiyo itanipa ugumu sana. Kwa hiyo ndio maana tulishindwana, lakini hatujashindana kwa wote kwa sababu promoters wako wengi. So kuna wapo ambao watafuata matakwa ambao mimi nahitaji, kwa hiyo tutafanya.
Na sio Kongo tu, kuna mikataba mingine inaingia nje ya Kongo.
Hasa kama sasa hivi miezi hii ya sikukuu hivi tuna booking kibao. Tuna ma event huko Tabora, tuna ma event wapi, sehemu nyingi tu. So Mungu akisaidia na hisi itakamilika vizuri. Tunasubiri tarehe zikaribie.
Hivi karibuni bwana, ni msiba wa rafiki yako, mtu wako wa karibu sana, hata mimi mwenyewe ni rafiki yangu Mr Black, kumpoteza babake mzazi. Nimeona hata wewe pia umeshare picha ambayo mlihusika kwenda kwenye msiba, lakini sikutarajia kile ambacho nimekiona, kwa sababu na picha ambayo umeshare nimeona mko wachache sana. Yaani ni kwa maana kwamba comedian hamkuwa mnafahamu baadhi ambao walikuwa wako karibu na Mr Black, au ni kwamba hakuna umoja huu wa kupeana taarifa na kufahamiana kwa bwana Mr Black amefiwa na baba yake, kwa nini tusijikusanye tukaenda kama vile ambavyo mlifanya kwa marehemu Chami, mkatengeneza t-shirt na vitu kama hivyo. Hii ipoje? Ni kwamba wengi hawakufahamu au walifahamu walipuuzia, au ni kwamba ukaribu huo na Mr Black baadhi ya makomedian hawana?
Comedians kuna wengi walijua, lakini kuna wengine pia hawakufahamu.
Umeona? Lakini kuna wengine wanajua ila wanakuwa na mambo mengi. Unajua sijajua, unajua kila mmoja na roho yake, lakini pia kila mmoja anakuwa na kitu chake. Umeona? Kwa hiyo huwezi ukamlazimisha mtu. Unajua matatizo ni yetu sote. So sifahamu kwamba huyu anawaza nini, huyu anafikiria nini, huyu anafanya nini. Kwa hiyo mimi naona nisiweke ugumu eti kwa nini, sasa huwezi jua, lakini pia kila mmoja labda na mitikasi yake. Lakini kuna wengine walijua kabisa. Na huenda hawakufika hata kwa makusudi kabisa. Umeona? Labda yani basi tu uvivu na nini, lakini japo palikuwa ni mbali, lakini sisi tuliona twende. Unajua kutoka hapa Bagamoyo pana umbali Lakini sisi tuliona ngoja twende kwa sababu Black ni mdogo wetu, amekuwa kwenye mikono yetu. Kwa tungemtupa ingekuwa ni kitu ambacho yani kiukweli kinakuwa kiwezekani. So nikaona mieusho. Umeona? So acha sisi twende. Tulikuwepo wengi, wakina Mwanya, wakina Photogenic, wakina nani, Kago, Kishopu, sio wakina Gansley, Photogenic mtoto Vero na wengine wengine baadhi ambao walikuwa Jicho nani na vitu kama hivyo. Umeona? So tuliona sisi tukifika tutawakilisha wengine, sio mbaya.
Lakini wengine taarifa waliipata na walikuwa hapa Dar, lakini hawakuweza kufika.
Taarifa wanapata na wanajua pia.
Unafikiri hii ni kwa nini iko hivi?
Siwezi kusema ni kwa nini, ndio maana nimekufafanulia hapo kwamba kila mmoja anaweza kawa na mambo yake pia. Kwa hiyo huwezi jua, kumlazimisha mtu ni msibani. Na ni mtu mzima anajua nini anafanya, umeona? Huwezi jua wengine hawana nauli. So yani sasa
Haya, Shafii nauli bwana.
mtu anaweza kukosa nauli mwanangu.
Bagamoyo tu hapo.
Yani inakuwa ni hatari sana.
Sawa sawa. Nimeona wewe ni miongoni mwa watu ambao wadada wengi sana wanakupenda. Yaani nikiingia TikTok nikifuatilia zile numbers na likes na vitu kama hivyo, wadada wengi sana wanakufuatilia pale na wengi wamekuwa wakishare clip zako, hata status yangu nimekuwa nikiona. Shafii, nakupa ugumu kiasi gani kupokea hizi reactions za wadada ambao wako wengine wako karibu yako ambao wanatamani kuwa na wewe, aidha kimahusiano, aidha pia kutamani kufanya kazi na wewe? Ugumu huu unakuwa vipi kwa upande wako?
Sasa hizo si zinaeleweka ndugu yangu. Unajua wengine ni vipaji, wanatamani ndio tufanye kazi. Kwa hiyo sasa huwezi kufanya kazi na watu wote. Na unataka tunafanya nao kazi, tunafanya nao kazi, tunawasupport. Umeona? Angalau na wenyewe wakue. Unajua hii tasnia ina sehemu nyingi. So watu hawapati nafasi ila wana talent kibao. Sio wenyewe tulikuwa tumepata nafasi ila tulikuwa tuna talent. So ilikuwa inatupa ugumu sana. Kwa hiyo unakabiliana nalo hivyo hivyo kwa sababu ni jambo lako, inabidi upambane nalo. Yeah.
Au sio? Niambie kuhusu namna ambavyo umekuwa ukitafutwa kwenye DM.
DM ni nyingi sana. Yaani siwezi kuelezea issue za DM. DM ni nyingi sana. DM ni nyingi. Kama unavyojua wadada pia wanapenda sana fame, kwa hiyo tunaishi nazo.
Sio. Bana, anaitwa Shafii Comedian. Katika kile ambacho ulikuwa unataka kukifahamu kuhusu yeye, baadhi amefunguka hapa. Shafii, ile katuni ile ambayo imetengenezwa kwa muonekano wako ule. Hivi ni kwamba umetengeneza mwenyewe au kuna mtu tu alichukua akatengeneza alafu akaiachia tu?
Mtu alitengeneza, watu wanatengeneza, wana create huko vitu. Ni watu ma artist ambao wana talent wamewatengeneza hivyo. Sasa utafanyeje?
Inawezekana bado huu muonekano wako kaendelea kubaki hivyo hivyo mpaka pale ambapo utaamua.
Yeah, yani da sijawahi kuanza kubadilisha muonekano baadaye sana. Mimi tu mwenyewe naupenda, kwa hiyo sijawahi kuwaza eti nitabadilisha na badilisha nifanyeje. Yaani kunakuwa mna kigezo. Sababu unaweza kubadilisha lakini ukawa una content. Sasa inakuwa umebadilisha nini?
Sasa watu wanabadilika kutokana kwa sababu msanii, mtu anasema sasa hivi nanyoa, sasa hivi naweka para.
Sasa itategemeana bado kidogo. Itafikia muda nitabadilika.
Umeona mwanao TX yupo China huko.
Ya mdogo wetu naenda China.
Shafii, kila mtu mdogo wako.
Unajua tunavyosema mdogo, unaweza hata mdogo kwenye mimi TX kazi nani sikanikuta?
Sure.
TX kanikuta mimi tayari ni famous, watu wananifahamu.
Hata Black akakuta.
Hata Black kanikuta. So yaani mtu ambaye siwezi kumuita dogo ni Mimwanya. Sasa mimi mwenyewe nimemkuta. Siko unanipata hata kama ni
Kama dogo kuna umri labda.
na hata kama ningekuwa namzidi hata umri, bado nisingemuita dogo sababu sisi tunaita dogo kutokana na game. Unaona? Yani wewe haijalishi kwamba mimi nimekuwa kwenye game umenikuta wewe ni dogo. Hata TX anamuitaga mbona dogo mara kibao, alafu tunacheka sana, naambia mdogo wangu wewe ni dogo. Yani tunacheka, alafu ni moja ya ucheshi. Kwa ni mazoea ila si kwa ubaya. Mtu mwenyewe akiangalia anaona ni joke kabisa hii. Sio kwamba eti ni ile nganga, hapana. Ni mdogo wetu. Tunaambia naenda China sasa kaweke mambo sawa. Yeah.
China anaenda kufanya nini?
Naona watu wake wa biashara wamempeleka kwa ajili ya
Kama vile ambavyo wewe unataka kwenda Kongo.
Ni hivyo.
Uende sasa na wewe, kwa sababu madili anakuja, ujue kama wewe usiakatae madili hayo.
Utafika mwanangu. Yani inategemeana. Sasa hivi kuna mambo tunaweka sawa. Unajua kipindi hichi ni kipindi ambacho industry kwanza iko busy. Hata wasanii pia wako busy. Wako yeye wanatoka huku na kule. Kwa hiyo tuna mambo mengi.
Kwa hiyo ngoja tumalize kwanza.
Hivi mapenzi yashakutesa?
Hakuna mtu ambaye mapenzi amtesa. Sasa kwani ataacha kutesa wewe umekuwa nani yeo?
Hapo hapo kuna watu wanasema mimi sijawahi kuumizwa na mahusiano.
Hiyo inategemeana, lakini basi hajapenda. Ukimpenda kabisa afu kaumizwa na lazima uumie.
Ilikuwaje hiyo kipindi ambacho unateswa na mapenzi?
Asitaki kuzungumzia sababu pia sio mambo yangu, yani ni vitu ambavyo
Uliachwa lakini. Uliachwa sasa.
Inategemeana. Je, kama mimi ndo nilimwacha?
Mimi nimekuuliza uliachwa?
Mimi sikuachwa, nilimwacha, ila mtu unaweza kaacha ukaumia vile vile.
Uliacha lakini ukaumia.
Sasa unakuta mtu unaelewa kitu.
Washauri wale ambao wanakutazama alafu wanateswa na mahusiano.
Tunawaambia kwa kipindi hiki sasa hivi mwisho wa mwaka huu mapenzi ni kuyaacha kwa sasa hivi ni kazi. Hamna kipindi kigumu kama Januari. Hasa ikuta Januari hujaweka mifumo yako sawa, una unga, gesi haijajaa, utachakaa. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana.
Pauka.
Utapauka sana. Kwa hiyo inabidi sasa hivi uwe makini, Januari ikifika na unakuwa ni kujibrand tu huko ndani.
Mimi nikushukuru mwana.
Thank you mwanangu.
Chochote ambacho nataka shabiki yako afahamu.
Hamna, sisi tunaambiwa waendelee kusupport kazi. Kuna watu tabia ile ya mashabiki wanaanza kuambia tumechoka content. Jamani, hebu hizo mambo mwe mnaacha. Content hamjachoka, naomba muendelee kuisupport hivyo hivyo.
Sasa hawajachoka unawaambia.
Yaani bado endeleeni kuisupport hivyo hivyo, baadaye tutajua mbeleni, tutabadilika, ila sio sasa hivi.
Unawalazimisha wasichoke.
Sasa hivi tunawalazimisha, hamna kuchoka kawaida kawaida bwana.
Kwa nini uchoke wakati unaendelea kumfuatilia Shafii eh?
Yeah.
Na unaendelea kuenjoy kupitia content zake za mitandaoni ya kuna TikTok lakini pia Instagram huko. Mimi naitwa Dylan, mjumbe wa burudani. Endelea kufuatilia BIN K TV kwa ajili ya burudani nyingi zaidi. Asante.